Watu wanaotumikishwa kimisukule, aina za watu wanaotumikishwa kimisukule. Misukule ni watu ambao wamechukuliwa katika nguvu za giza na za kichawi na kupelekwa sehemu ambapo watahifadhiwa kwa ajili ya kuwatumikia wachawi kwa kazi zao kwa njia ya uchawi. Narudia tena, aina za misukule. Misukule ni watu ambao wameibiwa kichawi na wanatumikishwa mahali kwa ajili ya kazi za kichawi. Na kuna aina kuu tatu za misukule. Naomba unielewe vizuri, na leo utatoka katika jina la Yesu. Sema amen kama unabarikiwa. Namba moja, misukule. Namba moja, misukule ya watu wako aina tatu. Ukisoma kitabu cha Isaya, Isaya mlango wa 42, hebu tusome wote. Kabla sijakuambia aina tatu za misukule hawa, tusome kitabu cha Isaya mlango wa 42 mstari ule wa 22. Kama mtu amepata anaweza akanisomea haraka. Kitabu cha Isaya 42 mstari ule wa 22.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Soma.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Hebu tusome wote. Lakini watu hawa, sema basi kwa sauti, au hujafika bado?
Ni watu walioibiwa.
Kuna mtu anafungua bado? Kitabu cha Isaya mlango wa 42 mstari wa 22. Hebu fungua haraka twende pamoja. Kitabu cha Isaya, mwingine anafungua Isaya anaenda Mwanzo, mwingine anaenda kitabu cha Mathayo. No. Isaya. Tumeshafika watu wa Mungu. Ni vitabu vya manabii, yuko miongoni mwa manabii wakubwa wanne. Hebu soma.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Lakini watu hawa, tusome kanisa wote, lakini sema lakini watu hawa.
Ni watu walioibiwa na kutekwa.
Ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo.
Wamekuwa mawindo.
Wala hapana okoae.
Wala hapana okoae.
Wamekuwa mateka.
Wamekuwa mateka.
Wala hapana asemaye rudisha.
Wala hapana asemaye rudisha.
Ni nani miongoni mwenu?
Ni nani miongoni mwenu Atakayetega sikio Kuyasikia haya?
atakayetega sikio? lake kuyasikia haya? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao.
Kwa wakati Ujao. Amina, mpaka hapo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa mstari huu inaonyesha kwamba kuna watu wako kwenye magereza. Mungu alikuwa anaongea na kanisa la Waisraeli kipindi kile, wakati Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Isaya, wakati anazungumza kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, Mungu alikuwa anatazama dunia kama watu wanaishi kama tunavyoishi, kama tunavyotembea, lakini Mungu alikuwa akiangalia watu wa nyakati zile, anaona kanisa la kipindi kile, maana anazungumza watu wake, hazungumzi watu wa mataifa, anazungumza kuhusu kanisa, anaongea na watu waliookoka, anaongea na watu wanaosema tunamjua Kristo. Anasema lakini watu wangu ni watu walioibiwa, ijapokuwa wanaenda kazi zao, ijapokuwa wanafaa, wanakula, wanakunywa, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu akiwatazama anaona wengine wako kwenye mashimo, wako kwenye magereza, wako kwenye majeneza, wako mashambani, wako kila kona, lakini ijapokuwa wanapumua, lakini wako kwenye magereza. Na leo Mungu amenituma nikutangazie, haijalishi unaonekana kama binadamu, lakini umewekwa gerezani. Gereza lazima itavunjika leo, kaburi lazima itavunjika leo. Nataka nitangaze waliokushikilia kimisukule, misukule leo tunaharibu roho ya usukule, lazima utatoka. Wameshikilia nafsi yako, lazima itatoka. Wameshikilia ndoa yako, lazima itatoka. Wameshikilia nyumba yako, lazima itatoka. Wameshikilia ardhi yako, lazima itatoka. Ninatabiri kinabii, leo ni siku ambayo machapali na mapango yatavunjika, lazima utatoka katika jina la Yesu. Sema amina kama unabarikiwa. Unaweza ukamwona mtu anazungumza anaongea, lakini ukweli hayupo. Sema hayupo. Hebu tuje namba moja. Namba moja, misukule wa namba moja ni watu ambao kwa hali ya kawaida walikufa na kuzikwa, kumbe hawajafa, bali walichukuliwa kwa njia ya kichawi, na kinachoonekana ni kwamba mtu aliyekufa, kumbe yawezekana watu wamezika mgomba Au gogo au mbuzi au chochote. Hujawahi kusikia kitu kama hicho? Na watu wanaokufaga katika wanaochukuliwa kimazingira au kimisukule, huwa watu wengi hawamwagi. Hata watu ambao wako Freemason sio rahisi. Nenda kachunguze watu waliokufa Freemason, huwa wanapokufa watu wanaomwaga sio wengi. Wanaamini wao Freemason lazima itokee jambo lolote ambalo litawafuruga watu wasimwage yule mtu kwenye jeneza. Kwa nini Freemason wanaamini kuna watu wenye macho ya rohoni wanaweza wakakaribia kwenye jeneza wasimuone yule mtu wakaona kitu kingine? Sio kila mtu anayezikwa eti ni Mungu. Tunawazikaga watu ambao sio watu. Wengine tunazika gogo. Kuna watu wanakatiziwa maisha, lakini kumbe maisha yao bado yanatakiwa kuendelea. Wengine wamekatiziwa ili watolewe kafara, wengine wamechukuliwa wako kuzimu mpaka sasa. Na inawezekana kabisa ni ile kwamba kanisa hatuna imani, lakini kanisa likiwa na imani, kama kuna ndugu yake amechukuliwa kimazingira, tunaweza tukaomba na malaika wakaenda kuzimu na mbingu ikashuka, wakarejeshwa tena kwa upya, wakarudishwa tena kwa upya. Mtu mmoja aseme leo warudishwe kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna watu wamekufa katika familia zetu, tunaenda tunasimama na sisi ni wapakwa mafuta wa Bwana, tunasema Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine Mungu anasema mimi sijamchukua huyo mdada, mimi sijamchukua yule mama, mimi sijamchukua yule mtoto, safari yake bado, wakati wake bado. Sio kila anayekufa ni Mungu amepanga. Kuna watu wanakatiza maisha ya watu, na mimi nimetumwa na Bwana. Wanaopanga kukukatiza maisha yako, nataka niwakatize wao, nataka nipambane nao wasiibe maisha yako. Mtu mmoja aseme leo maisha yangu yatadumu kwa jina la Yesu. Guse mwenzako mwambie hawatakatiza maisha yangu. Kama kuna mtu anajipanga akumalize kabla hajakumaliza leo tunammaliza. Kama kuna mtu anajipanga akumalize, usiishi na mke wako, usiishi na watoto wako, usidumu kwenye hiyo boma kabla hajakumaliza, watamalizwa leo, watazikwa leo. Mimi sijui kama naongea na watu ambao wana imani mahali hapa. Nataka nitangaze kinabii kama Mungu alivyonituma. Miaka uliyoahidiwa na Bwana lazima itatimia chini ya jua. Haijalishi wamepanga magonjwa, lazima utatimiza miaka yako. Haijalishi wametimiza kifo chako, kifo chako kinafutwa leo. Lazima utafika mahali ambapo Bwana amepanga. Mtu mmoja apige kelele aseme leo nafikia miaka yangu niliyoahidiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Ndio maana kuna watu walikufa katika familia, baadaye utasikia. Yaani kuna watu tunawazika katika familia, baadaye unasikia. Kwa mfano mtu anaweza kafa kwenye familia, baada ya wiki au mwezi mtu anakuambia nilimuota jana kakaangu tuliyemzika juzi amekuja anagonga mlango, nikaamka nikamfungulia kwenye ndoto. Au mwingine akakwambia jana kweli nilisikia sauti ya marehemu akiniita. Maana yake nini? Yule mtu hajafa, bado anazunguka, na kuna wakati anakuja mpaka nyumbani anakutazama, ile kwa sababu hana mwili hauwezi ukamuona. Ndio maana wengine mnaota watu ndugu zenu waliokufaga, unashangaa mara kwa mara anatokea anakusemesha, hajafa. Mtu huwa akifa, maandiko anasema mtu akifa baada ya kifo ni hukumu. Mtu aliyekufa kihalali hauwezi ukamuota tena. Aliyekufa kihalali anakufa na jina lake linafungwa mbinguni, lakini kama anakufa na bado tunamuota, maana yake bado anatembea katika ulimwengu huu. Nataka nitume radi za moto ya kwamba tuwamalizishe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unabarikiwa. Nafikiri hili sio geni kwangu na sio geni kwako. Unashangaa mtu anasema tumemzika juzi fulani, lakini baada ya muda unashangaa anasema jana nilimuota marehemu anagonga mlango, nilimuota anakaa na mimi, nilimuota anazungumza na mimi. Wakati mwingine wale watu hawajachukuliwa. Na ningoja nikwambie kitu fulani. Kuna utajuaje kwamba huyu mtu akufa kifo cha kimungu? Nisikilize vizuri. Kuna mtu akifa hata kama sio ndugu yako, ukienda kwenye ule msiba, hakuna msiba usiouma. Lakini kuna msiba ukienda, hata kama sio ndugu yako, unasikia maumivu. Ile msiba inauma mpaka unasikia hadi zinatetema. Ni ishara nafsi zenu zinalia kwamba huyu ndugu yenu hajafa, kuna mahali ipo. Lakini kuna mtu akifa, ni kweli kifo kinauma, ni misiba ambayo watu watalia, lakini haiumi, yani haiumizi. Lakini kuna mtu akifa, yani hata ukipita pale unasikia maumivu, ni vilio vimetanda. Maana yake mbingu inalia kwamba mtu huyu sio halali, imekataliwa. Maana yake kuna namna fulani ambaye amedhulumiwa haki zake. Ninachotaka leo, wanaotaka kukudhulumu kukumaliza, wanaotaka kudhulumu mume wako wamwangamize, wanaopanga mipango Mwangamize mwanamke wako. Nataka nitangaze kabla hawajamaliza, nguvu hii itakuwa imewamaliza. Sijui kama naongea na watu. Kabla hawajakuzika, hawajamzika kijana wako wa kwanza, nataka niseme wao wamezikwa wao na mauti yao na mizimu yao. Sema amen kama unabarikiwa. Kuna watu wanategewa mitego ya ajabu, wanategewa kifo, wanategewa ajali, alafu tunakuja tunaimba tu. Wakati mwingine Mungu ananyamaza tu, anasema laiti watu wangu wangekuwa na macho ya kuona. Unajua kuna macho tumefichwa, na kilichouawa pale bustani mwa Edeni sio Adam. Maandiko anamwambia Adam kwenye kitabu cha Mwanzo, anamwambia mwanadamu, nimekuweka kwenye bustani ya Edeni, lakini katikati ya bustani kuna matunda mawili. Akaambiwa usiale, kuna mti wa uzima na mema, siku utakapokula macho yako yatafunguka, utajua mema na mabaya. Maanake mwanadamu hakuumbwa ajue mabaya, aliumbwa ajue mema tu. Lakini shetani ilibidi aje amdanganye, na alipomdanganya Mungu akamwambia siku utakapokula utakufa. Tukisoma kitabu cha Mwanzo, baada ya Adam kula yale matunda hajafa, aliendelea kuishi. Maandiko yanatufundisha kwamba aliondolewa na Mungu akaweka makerubi kwenye ile bustani ya Edeni. Kwa nini Adam hakufa? Lakini kumbuka Mungu alisema watakufa. Maana yake hakufa kimwili, kilichokufa yale macho ya kuona kama Mungu yaliweza kupotea. Mungu alimnyang'anya akawa kipofu. Hivyo unaweza ukawa mwanadamu wa kawaida lakini ni kipofu. Kuna vitu ulitakiwa kuona, kuna mema ulitakiwa kuona, kuna ndoa ulitakiwa kuona, kuna nyumba ulitakiwa kuona, kuna biashara ulitakiwa kuona, kuna mema ulitakiwa kuona, lakini macho yako yameibiwa. Nataka leo nitangaze hayo macho yarudishwe tena, hayo macho yarudishwe tena. Imefika wakati tusilie kama watoto wachanga, tumuone Mungu kama anavyoona, tuone kama Mungu anavyoona. Kama wachawi wanaweza wakaona, kwa nini sisi tusione? Lazima tuone. Hebu sema lazima tuone. Mwambie mwenzako lazima tuone. Halo? Halo? Namba mbili, msukule wa namba mbili ni wale watu ambao walipotea. Walipotea tu na sio kwamba wamekufa. Utashangaa watu wanasema fulani amepotea na hajulikani aliko kwa mazingira ya ajabu. Watu hawa wanachukuliwa wakiwa wazima. Utakuta watu wanasema fulani ameenda kazini hakurudi tena, sokoni, shambani, popote pale hakurudi. Inakuwaje mtu apotea amekuwa ng'ombe? Siku hizi mpaka mnasikia kwenye redio tunatangaza bibi aliyepotea, tunatangaza mtoto aliyepotea. Binadamu anapoteaje? Amekuwa ng'ombe? Hiyo ni usukule namba mbili. Watu unashangaa mtu anatoka vizuri na akili, saa ya kurudi nyumbani hana ufahamu wa kurudi nyumbani, anapitiliza kwenda kusikojulikana. Wengine ndugu zenu walipotea. Juzi kuna mama alikuja hapa akasema kijana wake amepotea, hajulikani alipo. Nikamwambia ndani ya siku 3 atajulikana yuko wapi. Unaweza, kuna watu wamepotea, ndugu zenu hamjui, wako kwenye magereza na watafia kwenye magereza, lakini ni wamechukuliwa kimisukule, hawajulikani wamechukuliwaje na watafia kwenye magereza. Labda wapatikane waombaji watakaoamuru hizo roho za misukule ziachie nafsi zao na maisha yao, wajulikane kwamba wako wapi. Kuna wengine wamekataa nyumbani. Unashangaa mwanaume ametoka kwenda kutafuta utafutaji wa baraka, unashangaa anakataa na nyumbani. Unampigia simu anakuambia siji, unamwambia wala sina time na nyumbani, hata hakumbuki, anakaa miaka na miaka hakumbuki hata kurudi nyumbani. Unajiuliza ni akili yake? Sio akili yake, anatumikishwa ijapokuwa ni mzima kiakili, lakini fahamu zake zimeibiwa. Mtu anaenda kutafuta maendeleo, anashindwa hata kuleta hayo maendeleo nyumbani. Ndio hao wanakuja kufa, wanaletwa na gari marehemu. Ndio hao wanashangaa mtu akiwa town, akiwa mjini anaheshimika, vitu anavyofanya ni vitu vikubwa, ana kitambi, ana starehe, lakini nyumbani kwao ni majanga. Kuna watu ukiwatembelea Nairobi, Dar es Salaam au mikoani au nje za nje walikosafiri, ukiwakuta ukiambiwa fulani ndio huyo hapa, ukikuta maisha anayoishi, alafu njoo nenda nyumbani kwake, utamani hata ite ndio huyo. Lakini kule ana heshima, anaheshimika, lakini anatumikishwa kimisukule. Siku anakufa utaona tu jeneza analetwa nyumbani. Faida za kwake za kuzaa duniani haipo. Lakini barabarani ukimwona unasema kwa kweli natamani ningejua mtu anaishije. Fika kwake utalia. Roho ya usukule, hebu sema roho ya usukule. Wametekwa. Nataka leo niamuru waachiliwe. Amsema waachiliwe. Unajua kuna nguvu ambayo ikienda unashangaa mtu anapigwa, ile roho mbaya inatoka, mtu anapata ufahamu, anajitambua, anatambua watoto wake, anatambua mke wake, anatambua mume wake, anatambua kwamba atatakiwa Fanya moja mbili tatu, anaanza kujituma. Tatizo, kuna roho ya usukuli ikishaka ndani ya mtu, na wakati mwingine ni watu wa nyumbani kwenu. Unakuta kuna wachawi wakati huo unalala wanafanya vituko, wanawanga usiku. Na mbaya zaidi ni kwa sababu haumuoni, maana saa unaota anakuja kwanza na kufunga. Anapokufunga saa unaota ndiye anafanya madiscussion, ndiye anafanya vitu pale nyumbani kwako. Unakuja kushtuka ndiye anaondoka. Uchawi ni nguvu off ya siri inayofanyika kumharibu binadamu. Leo nataka niviharibu. Sema amen. Mguse mwenzako kumwambia leo lazima nitatoka. Kwa hiyo msukule namba mbili ni hawa watu ambao wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Na akija kupatikana anapatikana hana chochote. Anakuambia nilikuwa napotea. Kuna kijana mmoja siku moja nilikuwa naomba hapa, alipotea naye akaondoka akawa anaenda tu ajulikane kile anakoenda. Fahamu zinaharibiwa. Kama una ndugu yake ambaye amepotea, jiandae kumrudisha. Na kama kuna ndugu yake ambaye amekufa na sio mpango wa Mungu na yuko mahali anatumika mpaka kwa sasa, nataka tumuite aje kwa jina la Yesu, na inawezekana. Hebu sema inawezekana. Ngoja nikupe jambo hili kama sijasema ya tatu. Usione matajiri ukasema wote ni matajiri. Ndio maana mwanangu nakwambia usitamani cha mtu. Usitamani nyumba ya mtu. Usitamani kiatu ya mtu. Usitamani gari alilonalo mtu. Usitamani hata nyama yake, hata kama anakula, hata kama amenenepa. Kiteme kione kama takataka. Kama una shida akikusaidia mwambie nashukuru, lakini usinyenyekee pia kwake. Hujui alikopata. Kuna watu tunawaita matajiri, lakini nyumba zao zina vyumba vya siri. Nyumba zao kuna watu wamekufa wamewekwa kule. Nyumba zao kule ndani kuna watu wakono wamekufa wamewekwa kule. Usione watu ukaona ni wazuri kwa nje, ndani hujui. Yesu akasema mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini ndani ni mifupa imejaa na wafu. Kuna watu utaona kwa nje ni wazuri, lakini ndani wameoza. Nataka nitangaze, kama kwenu kuna mtu anatumia roho wengine awatumikishe kama misukule, leo hiyo roho yote imrudie yeye, muangamize yeye kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Nguvu hii nilionayo itasafiri, sema itasafiri. Na itapasua pasua, itaharibu haribu, itakamata kamata. Lazima leo uachie fahamu zangu. Nakwambia kuna watu fahamu zenu zikiachiliwa hapa mnaponisikiliza, nakwambia kuna vitu utafanya ambao unashangaa, hivi nilikuwaga wapi siku zote? Kuna ufahamu ukiachiliwa utaona kitu ambacho wengine hawaoni. Utaona kabisa. Sema amina kama unabarikiwa. Use mwenzako mwambie ufahamu wangu uachiliwe leo. Namba tatu nimalize. Kuna watu waliochukuliwa katika ulimwengu wa roho, kimwili anaonekana lakini yupo yupo tu. Hana hili wala lile, hawezi kufanya chochote, kama vile hana akili timamu. Anakuwa anachukuliwa, yule mnayemuona sio yeye. Yaani mtamuona Elias ndio huyu hapa, mnamuona anaenda shambani, mnamuona anaenda kufanya kazi, lakini ukweli sio Elias. Kuna roho imeshakaa ndani, yeye anatumikishwa. Kwa hiyo wakati mwingine labda mfano unamuona mume wako hakuna kitu anachokifanya, utabaki unamuona yeye, lakini kama roho iko ndani yake amechukuliwa kimsuli, fahamu zake hazifanyi kazi. Unamwambia jamani twende hivi, anakuambia no. Unamwambia twende hivi, anakuambia no. Wengine wanaenda mbele, anarudi nyuma. Maana yake wakati mwingine unapambana na gogo, unapambana na jitu, halielewi soma, halielewi chochote. Nataka leo nikwambie mwanangu, usipambane kimwili. Kama ni mtoto wako usipambane kimwili, kama ni mume wako usipambane kimwili, kama ni dada yako usipambane kimwili. Leo pambana rohoni. Iambie roho ya mauti toka, iambie roho ya mauti toka. Chomoa kitu ndani ya mtu. Halo, use mwenzako mwambie misukulu waliokamata fahamu za watoto wangu lazima wataachia, lazima wataachia, lazima wataachia. Sema lazima wataachia. Hao watu unakuta ni mtu kabisa, wengine hata mnanisikiliza hapa, hakuna kinachoenda kwenye maisha yako, hakuna kinachosogea. Kila unachopanga kinakwama, kila unachojaribu kinakwama. Kuna wakati unapata mawazo mazuri hayatimii. Kwa nini? Fahamu zimekamatwa, nafsi imekamatwa, hivyo unatumikishwa kimisukule. Wengine mnaamka asubuhi mmechoka, unajinyosha, ukiambiwa umefanya kazi gani hujui, kumbe usiku amkini ulikuwa unatumikishwa. Wengine mnaenda kubeba magogo mafuta usiku kuingiza kwa watu, wengine mnatumikishwa.
Utapambana na mtu kimwili, hautaweza. Wengine wako kwenye ulevi, utabaki unampiga wewe, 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 na kuacha naenda kwetu. Utamwacha, utaenda kwenu na haachi, atakunywa na atafia, maana sio yeye. Iko roho ya kutumwa, anatumikishwa. Halo? Wangapi wanasema leo hiyo roho itavunjika kwa jina la Yesu? Guse mwenzako mwambie lazima leo ivunjike. Wangapi wanasema roho ya usukuliwa itoke katika familia ya kwetu? Una imani ya kutoka leo? Na ukiomba kwa kumaanisha, milango ya kuzimu itavunjika na watarudishwa fahamu zao. Sema watarudishwa fahamu zao. Nisomee kitabu cha Mathayo 16:18. Lazima tujue kwamba sisi ni wakina nani. Lazima tujue kwamba sisi ni kanisa. Na kanisa lina nguvu na mamlaka. Hebu sema lina nguvu na mamlaka. Sema lina nguvu na mamlaka. Wewe kuja duniani sio kwa bahati mbaya. Liko kusudi. Nataka leo usimame kwa niaba ya familia ya kwenu. Nataka leo usimame useme Yesu niko hapa. Nataka nione fahamu zikirudishwa katika familia ya kwetu. Halo? Hebu soma kitabu cha Mathayo.
Nami nakwambia, Anasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
Soma. Hebu sema Yesu akasema nami nakwambia wewe ndiye Petro. Ehe.
Na juu ya mwamba huu
Na juu ya mwamba huu, hebu sema mwamba huu. Hebu sema mwamba huu. Hebu sema mwamba huu. Mwamba huu ni nani? Sema ni mimi. Hebu sema ni mimi. Hebu gonga kifua, sema mimi ndio mwamba. Ehe.
nitalijenga kanisa langu,
Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu itafanyeje?
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Haitalishinda.
19.
Ehe.
Nami nitakupa wewe funguo
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa wapi?
za ufalme wa mbinguni,
Wa mbinguni.
Na lolote utakalolifunga
Na lolote utakalolifunga duniani
duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Litakuwa limefungwa mbinguni.
Na lolote utakalolifungua duniani
Na lolote utakalolifungua duniani Litakuwa limefunguliwa wapi?
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Hapa hapo. Yesu anazungumza na Petro, anamwambia Petro, nyama na damu hazijakufunulia kujua mimi ni nani, ila ni Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia. Lakini kupitia ufunuo huu ulioupata ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni, juu ya ufunuo huu nitalijenga kanisa langu. Maana yake ndani yako Petro nitajenga kanisa langu. Maana yake kanisa sio hili jengo, kanisa ni ndani yako. Kanisa ni ndani ya roho yako. Kanisa ni ndani ya nyumba. Mwili huu ni jengo tu, lakini ndani ndiko kuna kanisa limekaa. Na Yesu anasema na ndani yako atalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Nataka nikutangazie leo, nguvu hii itaingia ndani yako, malango ya misukule haitakushinda. Sema amen kama unabarikiwa. Malango ya mashetani hayatakushinda kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini leo watawashinda mashetani kwa jina la Yesu? Guse mwenzako mwambie lazima leo utashinda malango ya shetani. Unaamini utatoka kwenye msukule? Wangapi wanaamini utatoka kwenye msukule? Hii namba tatu ni watu ambao wako ni kama sisi, fahamu zimeibiwa, hatuna fahamu. Ijapokuwa unamuona fulani fulani, lakini vitu anavyofanya ni vituko, ni vituko. Kwa nini? Fahamu zake hazipo, anatumikishwa. Hebu sema anatumikishwa. Hebu sema anatumikishwa. Mguse mwenzako mwambie nani anatumikishwa kwenu? Je, wewe? Je, baba yako? Je, mama yako? Mwambie sasa jiandae kumtoa. Na kama ni wewe, jiandae kutoka. Halo? Halo? Kuna ufahamu ukiachiliwa, utaona mambo yanaenda. Kuna ufahamu ukiachiliwa, kuna vitu vitaenda. Kazi ya shetani ni kutia watu wengine giza na fahamu zao. Wengine unashangaa kuna vijana wanawatukana wazazi wao, hawaheshimu, hawatii. Wakati mwingine utapambana kimwili, kumbe wametiwa giza, wanatumikishwa. Mama unanisikiliza, acha kulaani ovyo. Baba unanisikiliza, acha kulaani ovyo watoto. Wakati mwingine wanatumikishwa, hakuoni hata kama baba, hakuoni kama mama. Utamwona ni kijana mzuri, utamwona yuko vizuri, lakini hana fahamu. Anapokutazama hakuoni wewe, ni jitu limekaa. Nataka nitangaze, unayenisikiliza mahali hapa, kama kijana wako amekamatwa ufahamu popote alipo, Atafunguliwa, atapata ufahamu. In the mighty name of Jesus. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Guse mwenzako mwambie wataachiliwa leo kwa jina la Yesu. Na kwamba ukielewa ninachokuambia, kuna vitu vitaanza kutokea ambao unashindwa kuelewa, hivi nilikuaga wapi? Hivi walikuaga wapi watu hawa? Mbona sasa hivi anafanya moja mbili tatu? Utashangaa kuna watu wakitoka kwenye hii roho ya usukule, kuna wengine utashangaa wanapata na fahamu za kujenga, wanapata na fahamu za kufuga, wanapata na fahamu za kuanza kufungua kabiashara. Na wakifungua kwa sababu ni Mungu amewatoa kwenye usukule, unashangaa wanatiki, unashangaa wanapenya, unashangaa wanafanikiwa, unashangaa wanaenda viwango vingine. Lakini hata sasa hivi wakifungua biashara wakiwa wamekamatwa hawapenyi. Hata ukiwapa mamilioni hawapenyi. Hata akifuga kitu akiendelei. Lakini kama roho ya usukuli itaharibiwa, nakwambia atafanya kazi ndogo na matokeo yataletwa nyumbani. Atafanya kitu kidogo na matokeo yatatokea. Nataka ni hakuna kifungo kibaya kama kifungo cha kufunga ufahamu. Ni kibaya sana. Sema amen. Msema mwenzako mwambie lazima leo niachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Kuna watu wako hapa fahamu zao zitaachiliwa, wataanza kukamata mashamba, wataanza kumiliki mashamba, wataanza, natamka kinabii, wataanza kukamata maekari. Inawezekana, sema inawezekana. Unajua nilikuwa najiuliza kitu kimoja. Mimi pale nyumbani nimekataa kujenga, nikasema sitajenga. Wewe pata ufahamu. Wewe umezaliwa pale, umekuwa hapo, umeolewa hapo. Tuseme babu ni ile eneo ya babu yako. Babu yako amekuwa mkubwa, kampa babu yako, baba yako kamzaa baba yako, naye akaja akampa. Na umekuwa umezaliwa hapa hapo. Baba yako kazaliwa hapa hapo, na umekuwa kazaliwa hapa hapo, mtoto umemzaa hapa hapo. Si ndio maana vita inawaka na uchawi unanyanyuka kwenye ardhi kila siku. Nataka nikutamkie upate ufahamu. Nyanyuka toka kwenye hiyo boma, panuka, nenda viwango vingine. Sielewi kama unanielewa. Sielewi kama unanielewa. Siku ukihama kwenye hiyo boma watakuheshimu. Siku ukihama kwenye hiyo boma watakupigia saluti. Siku akisikia umenunua kiwanja watakuheshimu. Ndio maana nakwambia siku moja usilie kwamba majirani wanakuchukia, wanakuita kahaba, ngenge ngenge ngenge. Tena nikwambie usisikilize maneno ya wanafiki, maana kazi yao wanakupunguzia mwendo. Wanaposema ongeza spidi, panga mipango, panga mipango. Usisikilize maneno ya mbwa. Kazi ya mbwa ni kubweka pwa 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 pwa. Wacha wabweke, wacha wazungumze. Panga mipango, panga mipango. Na ndio maana leo nimekuja mahali hapa niamuru ufahamu wako uachiliwe, roho ya usukuli ikuachie. Panga mipango, nenda ng'ambo ya pili. Panga mipango, toka kwenye ardhi hiyo. Inawezekana. Si ndio maana mara kwa mara ndugu mnapishana, mnalogana, mnatafutiana uchawi, kwa sababu akitoka anakojolea nyumba yako, akigeuka hivi anakuona wewe. Nataka nikwambie Mungu akunyanyua kupeleke Likamba, akunyanyua kupeleke Ngaramtoni, akunyanyua kupeleke pande zote. Usilie kwamba unachukiwa, mwambie Mungu ufanye jambo. Siku ukifanya jambo watakuheshimu. Ndio maana kwamba usisikilize maneno ya mbwa. Ngoja nikwambie, kama wanadamu wanamsema Mungu tu ambaye haonekani ni mkuu, wanamsema marehemu kwenye jeneza, wewe ni nani usiseme ambao una meno mbili na una macho mawili? Lazima utasemwa. Lazima utasemwa. Lakini wakati wanasema, sema semeni, mimi napanga mipango. Semeni, mimi napanga mipango. Kaeni vikao, mimi napanga mipango. Mseme sitafanikiwa, mimi napanga mipango. Wakati chura Chia, tupa pembeni, tupia chini. Siku moja tukiwa porini mbugani, kijana mmoja wa Kimasai alikuta mtoto wa simba. Sasa mtoto wa simba akiwa mdogo utafikiri kama kaumbwa kadogo, lakini kanene. Kwa hiyo akamchukua kale katoto akafikiri kwamba anaenda kumfuga awe mbwa. Haleluya, haleluya. Wakati amechukua katoto cha simba, akawa simba akajitokeza kwenye pori, maana alikuwa mbali. Wakati anakimbia, kijana huyu akaona simba anamfukuzia, kwa hiyo akawa anatimua mbio. Wakati anatimua mbio, baba yake alikuwa mbali. Alipokuwa mbali, akajua simba huyu anamfukuzia huyu kijana kwa sababu amembeba katoto chake. Kwa hiyo kijana anatimua mbio achiwe mtoto, lakini baadaye babake akajua, akamwambia kijana wangu, mtupe huo mtoto, tupa huo mtoto, maana si umbwa, tupa, achia. Simba karibu anamkaribia. Alipotupa mtoto wa simba, simba akasimama. Nataka nikwambie, wanaokufukuzia usibebe wanachokuambia, weka pembeni, tupia. Watupie, watupie, maana ukiwatupia utaondoka ukiwa mwepesi. Kuna saa watasimama, kuna saa watasimama. Usibebe vitu vyao, utakuwa mwepesi. Sema leo nakuwa mwepesi. Sema leo natupa, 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 natupa.